Kitu gani kilichokuleta hapa?
Mwinyimkuu, kwa nini unataka kupita kwenye njia zangu?
Acha haya. Shufaa, mara nyingi majini huwa wanapenda sana kuwatii wanadamu, lakini sijajua jini wewe ni wa wapi? Ni jini wa kutengenezwa ama ni jini wa namna gani?
Kwa hiyo unataka vita na mimi?
Mimi sihitaji vita na wewe, bali wewe ndio unahitaji vita na wanadamu, kwa sababu ukizingatia wewe umeumbwa kwa moto na mwanadamu aliumbwa kwa udongo.
Sawa, acha tuone.
Acha hayo.
Sasa tunaelekea wapi? Vipi? Tumeshakaribia?
Sio kukaribia, tumeshafika.
Hebu acha masiala. Tumefika kivipi?
Tushafika nyumbani. Karibu. Jordan, njoo. Jordan, njoo. Jordan, njoo. Jordan, njoo. Jordan, njoo.
Mwenyekiti, samahani kidogo. Unajua ni muda mrefu tuko hapa tunatazama tu. Sasa tulitaka kujua labda kama kuna taratibu zozote ambazo zinaendelea.
Jambo la kwanza, naomba utambue kwamba niko hapa kama serikali, mwakilishi wa serikali. Ijapokuwa serikali ni mimi pamoja na nyinyi, lakini nikiwa kama kiongozi tayari nimeshachukua hatua kuhusu hili jambo. Nimeshawasiliana na jeshi la polisi na wamenithibitishia kwamba wako njiani wanakuja. Labda tu kwa sababu umevunja ukimya, nitumie nafasi hii kuwauliza mkiwa kama wakazi wa mtaa wangu, kati yenu mkiwa nyinyi ndio wa kwanza kufika eneo la tukio, labda kuna mtu yeyote anamfahamu huyu marehemu hata kwa kumuona siku moja au hata kumfananisha tu, eh? Msiogope, kwa sababu hata polisi watakapofika hapa lazima watahitaji kupata angalau maelezo kidogo kutoka kwetu. Kwa hiyo ndio maana nawauliza.
Mimi niseme kitu kimoja mwenyekiti. Kabla hatujamstiri kwa kumfunika, nadhani sisi sote tulikuwa tumemtazama kwa umakini na tuliulizana, hakuna hata mtu aliyetoa majibu kwamba anamfahamu. Mimi nafikiri liko hivyo, hakuna anayemfahamu.
Samahani mwenyekiti, mimi ndo kwanza nimefika.
Sasa nilikuwa sijamuona hata sura. Sasa sijui naruhusiwa kumwangalia hapo.
Ehe, kwenye huo mwembe ukija kwa mbele kuna kama mchanga mchanga hivi. Unaingia kulia, tuko hapa eneo la tukio. Sawa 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 kiongozi. We bwana mdogo vipi tena? Hebu acha mambo yasiokuwa na maana bwana. Sawa eh? Kulikuwa kuna muda wa kutosha wa kufanya ulichotaka kukifanya. Kwa hiyo tayari askari wameshafika eneo la tukio. Vifo vya utatanishi kama hivi tunatakiwa tuwaachie wenyewe kwanza. Hebu kaa pembeni. Hakuna anayemfahamu, tumesema tumekubaliana hivyo eh? La. Salamu alaikum.
Salamu, hali bwana?
Ah, safi za mida za tangu asubuhi.
Wema kabisa. Bwana salamu. Mwenyekiti.
Karibu, karibu.
Hapana. Tutazungumza hapa.
Ndiyo, nakusikiliza kakaangu.
Toka ile asubuhi mimi kichwa changu mawenge kabisa. Sijaelewa chochote mpaka sasa kuhusu kifo cha yule kijana. Naona nyinyi mmekuja tu pale, mmechukua, mmeondoka polisi. Kwa nini mlipeleka polisi?
Kakaangu mzee Mashuka, kiukweli kifo cha yule bwana mdogo kila mtu kimemsikitisha. Kwa una haki kabisa ya kuwaza na kuumiza kichwa. Si jambo zuri msiba. Lakini tukirudi katika hiyo hoja yako kwamba swala la polisi, ililazimika tupitie polisi kulingana na mazingira ya kifo kilivyotokea. Hizo ni taratibu. Lakini baada ya pale safari yetu ilishia hospitali. Madaktari wamefanya vipimo vyao, wamejiridhisha na uchunguzi. Kumbe yule bwana mdogo kilichoondoa uhai wake ni pressure.
Hebu tumia macho mengine, sio haya nyama. Damu puani, masikioni, bado na wewe unakubali kuwa ni pressure tu.
Sasa kakaangu, wale ni madaktari, ni watu ambao wamesomea, tuheshimu taaluma zao. Wamefanya vipimo vyao, wamesema kilichomuua yule kijana ni shinikizo la damu. Kipi kitakachonifanya mimi niache kuamini vipimo au kauli za madaktari?
Mwenyekiti, narudia tena, tumia macho mengine, sio haya ya nyama. Haiwezekani pressure mtu aanguke pale afe.
Sasa kaka, kwani wewe kwa unavyohisi au kwa unavyoona wewe, kitu gani kitaweza kuwa kimesababisha mauti ya yule kijana?
Hayo ndio yalikuwa ya kuzungumza sasa. Hapo mwenyekiti, nakuelewa. Hapa tunapoishi watu wana midudu yao, wamefuga, wanashindwa kuitunza na kuwalisha. Hivi vitu tusipoangalia mwenyekiti, athari yake itakuwa kubwa hapa mtaani. Tutakufa watu wote hapa.
Kama nakuelewa hivi. Sasa ukiwa kama mkubwa wangu, wewe unashauri nini kifanyike ili kuondoa hiyo sintofahamu?
Asante sana. Naona sasa kama unaanza kunielewa. Cha msingi sisi mwenyekiti tukaukate ule mti. Wewe tumia dhamana yako kama mwenyekiti, toa amri, twende pale tukafyatue ule mti pale, matatizo yamekwisha, tutakaa kwa amani kabisa hapa.
Sawa, ushauri wako nimeupokea na nimeusikia, lakini kakaangu, uongozi ni dhamana tu. Pamoja na kwamba mimi ni mwenyekiti, sina mamlaka ya kuingia kwenye eneo la mtu na kufanya maamuzi ya kukata mti hali ya kuwa haunihusu. Ila nikiwa kama kiongozi nimelipokea na nitalifanyia kazi kwa mujibu wa taratibu. Ndani ya siku 2 utaona matokeo.
Hapo sawa. Mimi natoka bwana.
Aha. Karibu, karibu shemeji yako ndio alikuwa anamaliza kuandaa hapo.
Asante. Wala bwana. Hapana shekhi wangu. Mimi nawahi, nilikuja kwa ajili ya hili.
Hata kikombe cha kahawa.
Hapana shekhi wangu.
Basi sawa.
Haya.
Mimi naenda zangu mbele hapa kidogo, kuna bwana mdogo Hansi yule anasumbua sumbua pesa yangu, ndo naenda kumfuata.
Wala bwana.
Haya.
Lakini kuwa makini bwana.
Hamna wasiwasi.
Kinyume cha hivyo tutakufa.
Wapi.
Kimsingi baada ya salamu nisiendelee kupoteza muda, naomba moja kwa moja niende kwenye lengo. Nimepokea malalamiko mengi sana kuhusiana na huu mti ambao mmeupanda hapa pembezoni mwa nyumba yenu.
Nani anayeleta malalamiko ikiwa mti hujapandwa kwake? Ukisikia usda mwenyekiti ndio hizo.
Hakuna usda katika hilo, na malalamiko yao si kwamba labda kwa ubaya, hapana. Kuna sababu ya msingi ambayo ndio imenifanya mimi nikaona hili swala nilifanyie kazi. Unajua binti, lisemwalo lipo. Inasemekana kuna jini mbaya sana anaishi katika huu mti, na si mtu mmoja anayeongea hilo jambo. Watu wanaopita hapa usiku au alfajiri, wengine wakiwa wanaenda msikitini au kwenye makazi yao, shughuli zao, wamemuona akitembea tembea akirandaranda. Sasa hili ni jambo la hatari sana, na hii hatari si kwa hao wanaopita, wanaweza wakabadilisha njia. Huoni kwamba ni hatari kwenu nyinyi mnaoishi hapa?
Hii habari mbona ni mpya kwangu?
Hakuna habari mpya kwako, ila unataka tu kunizunguka zunguka. Hivi ina maana unataka kusema kwamba hujui kwamba kuna kijana alidondoka hapa akawa anatokwa damu puani na masikioni, mwisho akapoteza uhai? Hilo moja. Lakini uoga umeongezeka zaidi baada ya juzi kudondoka mwanafunzi. Na hila mwanafunzi nao tunasema nini?
La huyo kijana alokutwa amekufa nalitambua, ila kuhusu mwanafunzi sijui kabisa.
Una taarifa? Sasa kama unazo, huna habari, ndo hiyo taarifa, ndo hiyo nimekupa.
Sawa, kwa hiyo tunafanyaje mwenyekiti?
Hilo ndilo nilokuwa nalitarajia, lakini kimsingi sidhani kwamba kuna haja ya kujishauri sana. Mimi kama kiongozi wa eneo hili nimekuja kuwashirikisha. Ninachotaka ni ridhaa, nahitaji ushirikiano wenu, mtoe idhini. Huu mti ni wa kukata, huu mti unatakiwa ukatwe.
Mwenyekiti, mimi hapa tu nimeolewa. Majukumu yote anayo mume wangu na mume wangu amesafiri. Huko alipo hamna network, hakuna chochote. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa ridhaa yoyote hapa.
Yaani kwa hayo majibu yako tu unaonekana hili jambo unataka kuliwekewa vipingamizi. Wapi ambako haishiki network? Kwa hiyo unataka kuniaminisha mimi niungane na wewe mawazo yako kwamba watu waendelee kufa kila siku mpaka mume wako atakaporudi. Hiyo ni sawa kweli? Eh?
Sawa mwenyekiti, acha lawama zote nizibebe mimi. Nitatafuta vijana watakuja kukata huu mti.
Na wala mimi sina haja ya wewe kukusumbua kutafuta vijana. Serikali ipo. Tunapoongelea serikali, maana tupo kwa ajili ya kuwasaidia matatizo ya watu wetu. Hilo jukumu ni la kwangu mimi mwenyekiti na timu yangu. Tulichohitaji kwenu ni ridhaa au idhini. Kwa hiyo tunashukuru kwa huo ushirikiano, ili swala tutalifanya wenyewe.
Sawa.
Haya, mimi naenda zangu.
Sawa mwenyekiti, karibu sana.
Kamila mwanangu, siku zote majini hawapendi mazingira machafu, na usafi ukizidi sana unakaribisha kuishi na majini ndani.
Mama, hali ndio ishakuwa hivyo. Maana naogopa hata kurudi nyumbani. Kwa hiyo tunafanyaje?
Njia ni moja tu, nitakupeleka duka la dawa la asili, utanunua mnukanuka, utaenda kuufusha nyumba nzima. Naamini huyo jini atatoka.
Mama, una uhakika kweli juu ya hilo?
Ondoa shaka mwanangu, nishaona kwa macho yangu mtu akitolewa jini kichwani, sembuse linalokaa juu ya mti.
Basi sawa, maana jana nimelala vibaya sana mama. Mang'amng'amu, yani ovyo ovyo. Yani ilibakia kidogo sana usiku ungeniona mgeni wako hapa.
Na uwevu wa mumeo, angerudi akakuta haupo, si angekutoa kichwa hicho.
Mama, mimi niache kuja huku nikae nyumbani kwake kutwa mang'amng'amu? Hata angekuwa yeye angeweza.
Umekuwa mwanangu.
Basi mama, twende.
Hapana, tule kwanza then ndo tunaondoka. Wewe unaonaje?
Sawa mama, ila ndo tule chap chap, maana nina hamu sana niende huko.
Tuje kwa huko.
Pole sana kwa kuuguza.
Asante sana mzee Mashuka. Hali ndo kama hivi unavyoiona. Maana mpaka natishia amani. Hali nafikia kukata tamaa kabisa.
Hizi ni kazi ndogo kwa watu wenye kazi zao. Hata mimi binti yangu alipopatwa na mtihani unaofanana na huu, kuna mahali nilimpeleka, hakuchukua muda mfupi tu alikaa sawa.
Itabidi unipeleke mzee Mashuka.
Hilo kwangu ni swala dogo, ila bado nasisitiza, mwanao akipona usimruhusu kurudi nyumbani kwake mpaka mumewe atakapokubali kuukata ule mti, maana unaweza ukaondoka na roho ya mtu ule.
Mimi niko tayari mzee Mashuka kwa safari. Popote pale mimi nitaenda, ili mradi tu mwanangu apone. Na sipo tayari kabisa mimi kumwangamiza mwanangu, nimwangalie huko anateketea. Pia nitakuwa mzazi mwenye mapungufu nikiendelea kumwacha mwanangu aendelee kuishi pale.
Ni hatari sana. Huyu kijana sijui ana makusudio gani.
Mume wangu, mimi nimeondoka hapo nyumbani kwako na kurudi nyumbani kwetu. Na ukitaka kujua sababu, njoo nyumbani.
Saizi.
Salama tu za safari.
Nashukuru Mungu safari imekuwa salama. Samahani. Hivi Kamila ameelekea wapi?
Mimi hajaniaga. Kwa hiyo sifahamu mahali popote alipo.
Na vipi nilivyoondoka, labda kuna baya lolote limetokea au kuna tatizo lolote ambalo limetokea?
Hamna kitu chochote kibaya ambacho kimetokea hapa ulivyoondoka, na wala jambo lolote lile kwa hapa nyumbani. Kwani kuna shida?
Hamna shida. Hamna shida yote. Basi mimi nimekuelewa mke wangu, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote matatizo huwa hayakimbiwi, ila kinachotakiwa mimi nawe tukae tujue tunafanyaje ili kuzitatua hizo changamoto ambazo zinatukabili. Lakini ukisema kama hivyo mke wangu ukimbie, aya na mimi nikisema nikimbie, unafikiri nini hatima yetu? Mimi nafikiri tukae tujadili, tujue nini cha kufanya mke wangu.
Msimamo wangu ndio huo. Mpaka unihakikishie kwamba utakata ule mti ndio nitakaporudi nyumbani.
Mimi naona zoezi linaenda kuwa gumu, kwa sababu wewe mwenyewe umenipa hadithi kwamba kuna watu walikuja pale kutaka kukata ule mti, Lakini mwisho wa siku akauawa. Sasa mke wangu unavyoniambia mimi nende nikaukate ule mti, dhumuni lako ni nini?
Mimi sina chaguo lingine. Kama bado unataka ndoa yetu iendelee, fanya kile nilichokuambia kifanyike.
Kamila, ulipolala wewe mimi ndo nimeamkia.
Una maana gani?
Wewe endelea kubaki hapa nyumbani kwenu, alafu nitakapofanikiwa kuangusha ule mti ndo utarudi.
Huo ndo msimamo wangu.
Uwe na siku njema.
Ndewa, mbona umeelekea umezama sana kwenye dimbwi la mawazo mpaka kutaka kugongwa na pikipiki? Shida ni nini?
Ni kweli dadangu unachokisema. Kikweli nipo katika mawazo makubwa sana, lakini nikushukuru sana kwa sababu kosa wewe pengine ingepelekea ningepata ajali hapa sasa hivi.
Shida ni nini?
Kuna jambo baya nahisi litatokea. Sasa pia mimi nimetumia muda mbaya kuliwaza hali ya kuwa natembea. Lakini niendelee kukushukuru dadangu, kweli umenisaidia sana. Nakushukuru.
Huwezi kupata msaada kwa mtu juu ya matatizo yanayokusumbua?
Hapana, kiukweli imekaa vibaya sana, lakini nakushukuru sana dadangu, umenisaidia pakubwa.
Nakutakia safari njema.
Sawa, ila samani, nimeona umeniita jina langu Ndewa, sijui umenifahamu vipi.
Ndewa, naomba unitambue kwa sasa mimi kama dada yako. Sitosahau usaliti ulionifanyia. Wakati wote mnajua tulikuwa vipi.
Sawa Salome, mimi nimekuelewa. Kiukweli nimekubaliana na mawazo yako, lakini naomba nikuombe kitu kimoja tu. Usinichukie kiasi hicho basi.
Sawa, ila ipo siku.
Sawa. Salome, mbona ni usiku sana sasa hivi? Kwema kweli?
Usalama utoke wapi? Mimi mwanamke kuwa hapa sasa hivi sio kwema.
Basi tuendelee tukaongee.
Hapana, tuzungumzie hapa hapa, nijue kama msaada utapatikana ama vipi.
Nielezee.
Nimegombana na wifi kwenye maamuzi, kaka amenifukuza. Kwa ndio maana nimekuja hapa, kwa naomba unisaidie nauli nikalale stendi ili kesho niweze kuondoka nyumbani Tanga.
Sawa, mimi nauli nitakupatia, lakini sasa hivi ni usiku Salome. Ushaona, kwa siwezi kukuruhusu kuondoka sasa hivi. Nitakuwa mpumbavu sana nikifanya hivyo. Wewe mwenyewe unajua mtoto jinsi ulivyo. Yaani hapa nashangaa imekuwaje mpaka umefika salama.
Twende ndani ukapumzike. Alafu mimi kesho nitakupatia nauli. Na kama itawezekana nitakupeleka stendi kabisa. Acha ubwege basi, twende ndani.
Unatafuta nini nje usiku huu?
Nilikuwa nakufuatilia wewe ili nijue una lengo gani.
Vizuri sana. Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho ukifahamu.
Huna sababu ya kuogopa. Unatakiwa kumjua vizuri mtu ambaye unamchunguza. Hapana, naomba nisamehe brother. Ni vizuri nikujulishe ambacho unataka kujua. Mimi ni yule jini ambaye mnahangaika katika kunitoa katika mji wangu. Nikwambie tu, mimi nina uwezo kuliko nyinyi. Mnachotaka kukifanya kamwe hamtafanikiwa. Na nikwambie, Nina uwezo wa kujibadilisha vile nitakavyo mimi pindi ninapotaka kufanya jambo langu, na muda mwingine najumuika na nyinyi katika vikao vyenu.
Mama, nina wasiwasi sana juu ya mume wangu. Nimeenda nyumbani nimekuta mlango uko wazi na taa inawaka. Na sio kaida yake, akienda kazini lazima afunge mlango na kuzima taa. Na imani hapa kutakuwa na kitu.
Umefanya uchunguzi wa kutosha? Mama, twende tukapambana na hili jambo, usikute mtu yuko salama.
Mama, nina uhakika mume wangu atakuwa kwenye matatizo makubwa sana. Maana sio kaida yake.
Sawa. Ngoja mimi nijiandae niende kwa yule mzee Mashuka, jirani yenu pale. Nikaongee naye, huenda ana majibu sahihi.
Sawa mamangu, utakuwa umenisaidia sana, maana nina pressure mama, we acha. Yaani hata sijui mume wangu yupo kwenye hali gani sasa hivi.
Ngoja nikaonane na mzee Mashuka. Kitakachojiri mimi nitakufahamisha mwanangu.
Nitashukuru sana mamangu endapo ukinifanikisha hili.
Usiniogope. Simama. Simama. Nimekutoa katika ulimwengu wako, kwa sasa nimekuleta katika ulimwengu wangu.
Lengo lako ni nini sasa kutoka kwangu?
Umenifanyia jambo kubwa sana ambalo wewe ulitambui kama lina faida kubwa sana kwangu. Nimeapa kwa Malkia wa Majini kwamba nitafunga na wewe ndoa ya siri ambayo haijulikani ujinini wala duniani.
Hapana. Kama kweli unataka kulipa fadhila na moyo wangu ufurahi, basi naomba nirudishe uliponitoa. Utakuwa umenifanyia jambo kubwa sana, nakuomba.
Hilo sahau tena, hautorudi tena katika ulimwengu wako. Kila kitu unachokitaka utakipata hapa. Tunachosubiri ni muda tu ufike ili ndoa ifungwe.
Kwa nini usiniue tu kuliko haya mateso ambayo unataka kunipatia?
Sina nguvu za kutoa uhai wako kutokana na kiapo nilichokiapa kwa Malkia.
Asante. Lyandilyo lizage likiza tulitobole. Hapa mama kuna tatizo.
Na tena tatizo lenyewe haliko mbali mama, linacheza pale pale kwako uwanjani. Sawa mama, pale nyumbani kwenu kuna mti, na huo mti unafuga jini, na huyo jini mama ndiye anaharibu mahusiano ya mwanao. Maana siku zote Waswahili wanasema zimu likujualo halikuli likakumala. Halikuli lika nini?
Likakumala.
Halikuli likakumala. Chanzo hayo matatizo yote yanasababishwa na huyo jini ambaye yuko pale uwanjani kwako kwenye ule mti mkubwa.
Nimekuelewa mganga. Mimi niko tayari kwa chochote ili mradi tu mwanangu awe salama.
Basi mama, sawa, nimewasikiza. Na hapa kwenye kilinge changu hawa hakiharibiki jambo. Sawa? Maana umeambiwa siku zote Ngonde Kimamula alishavuka maji ya shingo bila mgongo kuloa. Alishavuka maji ya shingo bila nini?
Bila mgongo kuloa.
Hilo jambo ni dogo sana. Ni kama kumkamua mtoto tu sikio, huwa hatufungi mziki mama. Sawa? Nitakachokifanya mimi nina uwezo wa kumtoa vizuri kabisa huyo jini. Lakini nyinyi tu mniambie mko tayari.
Ndiyo, niko tayari babu. Mchuzi wa mbwa wenyewe ukiwa umepoa. Babu, liwezekanalo leo tusingoje kesho.
Hiyo sasa limekwisha. Are you catch me?
Yes, I get you.
Asante. Basi imeisha hiyo mama. Sawa? Sawa. Teke zako kaandasi. Kakosi kuvyova. Kavyovera bana. Bakingi bacholi. Teke zako kaandasi. Kakosi kuvyova. Kavyovera bana. Bakingi bacholi. Asante. Liunga liunga. Liunga liunga mkaburi ndiye naye. Ndiye naye. Ona wanileka ndiye na hata chini waanguka. Mbona wanileka ndiye na wanajini kufata. Mbona wanileka uye na mizimu ya kufata. Mbona wanileka ndiye na mizimu ya ta. Mbona wanileka ndiye na. Sasa mama, hapa shosho, kazi ndiyo inaanza. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Kazi ndio inafanyaje?
Inaanza.
Inaanza.
Kazi ndio inaenda kuanza. Hii kazi sio kazi lele mama. Lazima ufunge mkanda. Lazima ufunge nini?
Mkanda.
Mkanda.
Sasa jambo moja nalohitaji kwenu, nahitaji muwe watulivu. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Wakati hii kazi inaendelea hapa, Ngonde Kimamula anapambana, nyinyi mnatakiwa muwe watulivu na mnisikilize mimi. Mnisikilize nani?
Wewe Ngonde Kimamula.
Wewe.
Sawa sawa, Ngonde Kimamula, nishavuka maji ya shingo bila mgongo kuloa. Asante. Pele penyende walola dewa mdemwa watema kunyanza kuvagulu tuwawanda. Wewe jini unayejiita jini sijui kinyamkela, unatesa tesa watu, wanafanya wakae bila amani, walale mapema, wasiendelee. Nasema leo Ngonde Kimamula nimekuja kukutoa. Na hakikisha nafanyaje? Na hakikisha nakutoa wewe jini. Huwezi kushindana na mimi. Nasema kazi mbele kanduma, tulia umo umo, nakuja kukutoa. Kazi mbele kanduma, kazi mbele kanduma. Pele penyende walola de wa mdemo watema kunyanza. Zipi zibiligado falume mume bagashume. Asante, umekuja eh? Nijua tulivyo na kimbelembele utakuja. Nimekuvuta kizembezembe na wewe umekuja kweli. Sasa leo ndio mwisho wako. Nasema leo ndio mwisho wako. Tula mketo. Tula mketo. Tula mketo.
Huyu katoka kuua mtu huyu, au ndo kaja kuniua na mimi? Mbona hii hali sio ya kawaida?
Usiniwazie vibaya. Hii hali unayoniona nayo, nimetoka kuzuia watu wanataka kusambaratisha mji wangu.
Umeua?
Nimemuua mganga, mkeo nimemjeruhi. Ndewa, nadhani huu ni muda mwafaka kufunga ndoa mimi na wewe.
Vipi hali ya mwanao saa hizi? Anaendeleaje?
Hali yake kwa sasa hivi bado haijaridhisha. Kutokana na lile pigo mpaka sasa hivi bado hali yake sio nzuri kwa kweli mzee.
Sawa, akijaribika kitu. Nimekuletea dawa hizi. Hiyo dawa zingine utamchemshia na ingine utamfusha kutwa mara tatu. Lakini usiku wa leo tunatakiwa twende makaburini tukafanye dawa.
Saa ngapi mzee wangu?
Itakuwa usiku wa saa 6 mpaka saa 7, isifike saa 8.
Sawa. Kwa hiyo anaenda mgonjwa peke yake au na mimi pia?
Lo, inabidi tumchukue mgonjwa na wewe twende wote.
Nimekuelewa mzee Mashuka. Ngoja mimi sasa nikamfanyie hizi dawa, niangalie mpaka baadaye itakuwaje.
Shufaa, mimi nimekubali kufunga ndoa na wewe, lakini nina ombi moja tu kwako. Unipatie uwezo wa kuingia na kutoka kama unavyofanya wewe.
Sawa. Sitegemei uhuru nitakao kukupatia ikawa sababu ya kurudisha mahusiano yako wewe na mke wako.
Ondoa shaka. Hiki kifungo ni kizito sana. Labda nijue nitakitumikia ndani ya muda gani.
Iko kifungo utakitumikia ndani ya mwaka mmoja. Hiyo pete itakuwa kinga na tiba ya kuingia humu ndani na kutoka nje. Pia hiyo pete ukiitumia vizuri itakupatia utajiri mkubwa sana usioutegemea.
Ndio. Hichi nilichokiona ni ndoto au kina uhalisia ndani yake?
Sio ndoto mama, ni uhalisia kabisa. Kamila kwa wapi?
Yupo ndani. Tokea alivyodondoka mpaka sasa hivi hajazinduka. Ndio kama hivi unavyoiona hii hali.
Tokea amelala mpaka sasa hivi hajazinduka. Mimi mwenyewe nanichanganya. Sijui hata nafanyaje. Kamila,
Mama, kwani kuna matatizo gani? Mbona wote mko hapa?
Na hakuna tatizo mke wangu, ila kulikuwa kuna shida tu kidogo. Vipi, uko sawa?
Nipo sawa.
siamini macho yangu.
Niko sawa. Si unaniona?
Alhamdulillah rabbil alamin. Siamini macho yangu.
Mama,
Kamila.
Nimeharibu kila kitu Kamila.
umeharibu nini?
Sikutakiwa kuwa hapa usiku huu.
Unataka kuwa wapi usiku huu?
Kamila, sikutakiwa kuwa hapa. Naomba niruhusu niondoke.
Umeharibu nini? Mbona sikuelewi? Ulipaswa kuwa wapi usiku huu?
Kitendo cha mimi kuwa hapa usiku huu itakuja kuharibu maisha yangu na ya kwako pia. Naomba niende mke wangu.
Kama swala la kuharibu maisha yangu na maisha yako, basi kwanza lala. Kesho asubuhi utatoka, ila kama ukinyanyua mguu wako saizi, basi na mimi pia nitakufuata. Umenielewa?
Shufaa! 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 Shufaa!
Hakika binadamu sio waaminifu na wagumu kutimiza ahadi zao.
Shufaa, sisi ni binadamu hatujakamilika. Sifa yetu kubwa ni mapungufu. Hata Mwenyezi Mungu analijua hilo, na ndio maana hatuadhibu. Lakini Shufaa, kosa moja tu umeniadhibu makubwa sana.
Wewe sijakuadhibu, nimeanza nao washirikako, kisha unafuata wewe.